Basi ndio hivyo mama yangu. Kwa hizo nadhani zitakutosha. Unikuongeze kidogo jamani.
Hamna, zinatosha.
Zinatosha. Basi karibu sana jamani.
Haya, poa.
Yes, sasa mama yangu, naomba tuzungumze kidogo mama yangu. Yaani mimi mwenzako sijui hata nianze wapi jamani. Lakini wewe mtoto jamani. Hey. Yaani mimi ndo ngosha kwenye huu mtaa. Yaani ukiulizia ngosha tu, ukitaka mazaga yote mimi nakuwekeaga na kujazia. Ukitakaga sijui minyanya, sijui midagaa, sijui minyanya chungwa, hapa utakula sana. Na mimi kitu kimoja ambacho nilikwambia mama yangu, kiukweli jamani, nimeona warembo wengi, lakini mrembo wewe, hey, haki ya Mungu yani umeweza kunikamata jamani. Unajua Salma wewe kiukweli Mungu jamani, Mungu huyu, Mungu anaumba. Nikiangalia mashavu yako, nikiangalia macho yako, na jamani nikikutazama, hey, kiukweli umeumbika jamani, hey. Yaani bora ngosha na shida jamani.
Ongea basi na haraka kidogo.
Jamani mama yangu, yani kiukweli nakutogwaga nene, yani nakupendaga jamani. Natakaga uwe mpenzi wangu mimi jamani. Hata ngosha kidogo nionekane mtu katika watu jamani. Kwani kuna shida gani mama yangu?
Ushamaliza?
Mama yangu, mimi nimemaliza ndo hayo mama yangu, nakupendaga mama yangu. Sema mama yangu. Jamani wewe. Jamani unaondoka jamani. Jamani kameumbika kaka katoto. Yaani kakitulia kwa ngosha na kwambia kila mmoja ngosha ngosha umeopoa ngosha. Akwambia kataingia.
Unajua ndugu yangu Chinga, mapenzi yametawala dunia sana. Lakini mimi najua hichi ninachoenda kukwambia kitakushangaza sana ndugu yangu. Mimi naamini Chinga ushawahi kupenda. Huwezi ukaniambia hujawahi kupenda. Mimi najua ushawahi kupenda. Lakini kwa upande wangu kuna kitu kinanisumbua sana ndugu yangu, na hichi kitu ambacho nimekificha sana, hata kakaangu hajui hichi kitu. Na nikagundua kwamba wewe ndio unaweza kunisaidia ndugu yangu. Kiukweli mimi nampenda sana Glory. Japokuwa ni ndugu yangu na najua ni ndugu yangu, ni binamu yangu ndio, lakini kiukweli nampenda na siwezi kukubali kumkosa hata mara moja. Lakini nimetumia njia zote, nimetumia kila aina ya njia, lakini imeshindikana.
Yaani mwamba, kusema ukweli unanichanganya kweli yani. Yaani sio kunichanganya kunichanganya, yaani unanichanganya unanitindinyanga yani mpaka kwenye ubongo. Yaani hasa nikifikiria hilo swala la Gulo, yaani hapo mimi ndo kuzidi kuchanganyikiwa.
Bau.
Mambo na hatari kweli wewe. Yaani labda tu nikutoe hofu. Mwamba, yaani hilo swala lako kwangu mimi ni kitu chepesi sana yani. Yaani mimi Gulo nitamfuata na nitaenda kumwambia iko kitu ulichonituma, najua kwangu mimi Gulo hawezi kunichomolea. Yaani yule mwamba mimi yule huwa ananisikiliza kweli yani. Yaani mimi nawaza kumpenda tu huyo Gulo. Yaani hapo ndo neno linapokuja sitomfahamu.
Sasa sitofahamu ya nini Chinga? Sitofahamu inatoka wapi? Ni swala tu la hela kwenda kumwambia wana moja mbili tatu. Sasa sitofahamu inatoka wapi ndugu yangu? Na mimi nategemea kwamba wewe ndio unaweza. Chinga, umekaa Dar es Salaam miaka yote, sijui miaka miwili ndugu yangu. Unashindwa kitu kadogo haka ndugu yangu kweli?
Basi sawa, hilo jambo kwangu mimi ni jambo jepesi tu. Yaani hilo swala mimi la kulivalia njuga tu. Yaani sio njuga chakula, wala sio njuga za kuchezea. Yaani njuga kuvaa viatu. Yaani mguu mimi nikiutoa hapa. Siku ya kwanza, siku ya pili, yaani siku inayofuata mimi kwao. Nitamfuata tu.
Mimi hapo ndo napokubali Chinga, kwa sababu mimi nikajua niliswala nikilifikisha kwako lazima liende fresh.
Mwamba we.
Sasa mimi usiniangushe. Yaani huu mchakato inabidi ufanye mapema kabisa.
Mama una hatari kweli je wewe? Yaani una hatari wewe.
Hivi ndugu yangu bado miausho hujaachaga, ni kila siku miausho ile ile. Yaani bado hujaachaga mambo yako ongo. Usiniangushe bwana Chinga.
Basi ondoa shaka hiyo.
Poa, si bado upo upo wewe?
Mimi nipo naendelea na mambo ya mjini hapa.
Wacha chat nini? Poa basi.
Hivyo.
Hivi nywele kila mtu na zake.
Ah, nayarudi mwenyewe. Wacha we. We, umekisusa. Ah, ayambie.
Yaani zumuni la kukutana na wewe hapa njiani. Yaani kwamba sijui nikwambie, sijui nisikwambie. Yaani ni hivi. Yaani nina mwamba kwanza unamfahamu yule dogo Jay?
Sasa mimi nisimjue Jay.
Bana huyo huyo. Yaani mwamba yule mimi amenituma. Ameniambiaje? Kwamba yule rafiki yako yule wa kunchemanga gulo yule. Yule ndogo wa kunchemanga gulo yule. Yaani yeye amempenda. Yaani amekufa ameoza kutoka kumoyo.
Sasa huyo Jay kinachoshindwa yeye kwenda kumfuata Gulo kumwambia kama anampenda kitu gani? Wakati wale si ndugu, wanaonana kwenye mashughuli wanakutana, kwenye misiba wanaonana. Huwezi kupita kwa kina Jay, huwezi kwenda bombani mpaka upite kwa kina Jay. Haya kinachomfanya ashindwe kumwambia ni?
Kwani tatizo liko wapi? Hebu nisaidie. Yaani kwanza wewe hapo tatizo liko wapi yani? Tatizo tu liko wapi?
Kwa maana yake anamtaka kimapenzi.
Hilo swala sio la kuuliza wewe. Yaani mwamba kweli amekufa ameoza kweli, yani anampenda huyo mtoto kimapenzi, yani kuzungumzia hivyo yani.
Yaani mimi nikajua labda Makonde wewe utakuwa kati ya wale wa Makonde ambao wameenda shule. Kumbe Makonde wewe ndio hujasoma na hujijui wala hujitambui. Hivi mbona hizo mila na desturi hapa kijijini kwetu sasa hivi hakuna? Yule Jay na mwenzake Gulo si mtu na dada yake wale, si mabinamu? Mbona hizo mila zishakufaga muda? Kwa nini nyinyi mnaforce mziendeleze?
Yaani wewe dada kweli nshamba kweli yani. Yaani kunita mimi sina akili, basi na wewe akili unazo kweli yani. Hizo mila na desturi huku kwetu sisi kijijini zipo, ila huko kwingine huko ndo zikawepa huko, ila hapa sisi kwetu hapa mila na desturi hizo sisi hatuzingatii. Yaani mila na desturi sisi kupendana wenyewe kwa wenyewe hapa kijijini ndo mpango nzima. Bana wewe ana.
Aya sawa, haina shida. Kama pele nimepata mkunaji, basi mimi salamu nitazifikisha.
Na mimi wacha we. Yaani Pele kupata mkunaji, yani Pele gani kuzungumzia? Pele mpira, Pele mchezaji, Pele nani? Dada mweupe wewe. Unapaka mafuta ya kula eti. La kweli mjini kijijini hapa. Kupoteka. Je, kwani je?
Wewe niambie, mpango uliokutuma umeukamilisha au bado?
Yaani je, yaani wewe ondoa shaka. Yaani mwenzako hapa kuniona nimeshafungua kitabu cha ushawishi. Yaani hapa nishakutana na huyo rafiki yake wa kunchemanga mwasi. Yaani huyo mwasi nimemwambia apeleke ujumbe huko kwamba wewe unampenda mtoto Gulo huyo, mtoto mwenye kipini hapa. Wewe
Wewe unaongea tu, yaani unaona kama ni kitu rahisi. Wewe kazi nimekupa tangia lini mpaka leo hujakamilisha? Sikia nikwambie Chinga, haijalishi ni nani atapotea, ni nani atakufa, ila mimi nitahakikisha mpaka nampata Glory kwa sababu nampenda. Mimi sioni sababu ya kusubiria kitu ambacho naona hakina mafanikio. Mimi nimekusubiria kwa muda mrefu, lakini naona majibu yanakuja ndio hivyo hivyo tu, ndio hivyo hivyo, ndio nini. Mimi nitahakikisha napambana hadi nampata Glory.
sasa tunafanyaje? Na mimi ndo nishasema huko. Yaani yeye tu ni kitendo cha kutoa mguu kwenda kumwambia. Na sasa hapo ndo nasubiria mimi jibu. Kama yeye akija kunipa jibu zuri, na mimi nikuletee. Kama ikishindikana, na mimi nitoke tena niende kwao.
Unajua nini washikaji zangu?
Eh.
Yule binti yule Glory yule nadhani mnamfahamu.
Ndio.
Yule binti nimejaribu kumtongoza kanichomolea kila kitu, nimejaribu kumbembeleza lakini hataki kunielewa.
Ii?
Si unamjua yule demu yule?
Ah.
Mimi nikamwambia tulia.
Ah.
Tutamalizana tu.
Yeah.
Asi nachoomba kitu kimoja.
Ndio.
Ndio.
Yule demu mimi nataka nimbaki. Tushirikiane yani tukambaki yule demu.
Hilo wazo zuri mwanetu, lakini sasa unampata vipi yule?
Sasa nisikilizeni hapa.
Eh.
Nataka tumvizie ile barabara kutoka kwa mzee Masanja kule.
Oh, ndio.
Akiwa anakatisha naelekea kwao pale.
Ah.
Kuna vichaka pale katikati nadhani mnavifahamu.
Ndio.
Si mmenipata
Nakupata, nakupata.
Ah, ndio. Oa wewe kile kichaka tulimuona sungura pale juzi kati pale bondeni pale.
Ah, pale kati pale.
Eh.
pale pale.
Fresh mwanetu, nimekuelewa.
Sasa sisi tunaenda kubana pale pale kwenye vichaka vile. Alafu nampigia mingo akishafika tu pale. Ila mimi nachotaka kuwaomba kitu sasa. Tufanye kweli.
Unajua wanangu, hili jambo yani ni asili, tunatakiwa yani ni asili mno. Tulifanye kwa siri sana.
Sikiliza wanangu. Unajua hili jambo la hatari. Unajua ukikamatwa miaka 30 jela mwanangu, au kifungo cha maisha kabisa.
Kweli ndio.
Sasa kabisa tujue tunaenda kufanya hili jambo ni la hatari. Ukikamatwa wewe juu yako.
Ah, hilo linajulikana, hilo linajulikana bwana.
Sijui tumeelewana hapo?
Fresh yani. Hilo fresh. Hilo fresh.
Unajua nini Gulu? Yaani mimi wewe rafiki yangu kwa muda mrefu sana. Yaani nikikuangalia kabisa nakujua kama leo upo sawa au haupo sawa. Yaani toka asubuhi tunafanya mizunguko yetu, tunaenda shamba, tunarudi, tunaenda kisimani, tunarudi. Lakini nikikuangalia kwa uso wako, yaani uso wako hauna furaha kabisa. Sasa sijui una matatizo gani? Kwani Gulu, kinachokufanya wewe ushinde kumwambia mwenzio kinachokusumbua ili akusaidie ni nini?
Ni kweli sipo sawa. Nafikiria maisha yangu ya baadaye sijui yatakuwaje.
Yaani unanichekesha sana. Yaani umri huo unakaa unafikiria maisha ya baadaye yatakuwaje? Wakati una dada yako pale anakusaidia kila kitu, anakutafutia hela ya kula. Kazi yako wewe ni kuchota maji tu na kula, bado unakaa unafikiria. Haya, shauri yako mwenyewe. Lakini siku zote shoga yangu, mficha uchi hazai. Kama unahisi una kitu kinakusumbua, halafu hutaki kushirikisha wenzio, endelea kukaa nacho. Ila siku utakaa nacho kikikuuma, utasema. Mimi nimemaliza.
Glory. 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 Sasa hizi Glory yupo.
Umejileta mwenyewe. Mwangalie kwanza mwana Isaya mkubwa uliyekosa haya. Unakuja kumuulizia Glory sasa hivi wa kazi gani hapa? Eh? Unakuja kumuulizia Glory wewe wa kazi gani? Hivi unajua je habari zako zote nimezipata? Hivi wewe kweli wakwenda kumtongoza ndugu yako wewe? Yule Glory wewe si ndugu yako wewe yule? Kabisa unatoka na miguu yako, mguu mosi, mguu pili, moja kwa moja unaenda kwa ndugu yako. Eti nakupenda. Wewe je iwe. Hivi uone hata aibu? Wanawake kijijini hapa wote haujamuona kwenda kumtongoza zaidi ya ndugu yako? He, yaani wewe sijui hata nikufanyeje. Kwanza sitaki kukuona hapa, naomba tu uchanganye hizo mbaliga zako uondoke.
Sikia nikwambie, sawa? Mimi kuwa na Glory, hii ni mila na desturi za hapa kijijini. Afu mimi ndo maana nashangaa sasa hivi kwa nini Glory amekuwa mgumu sana kunielewa? Kumbe wewe inaonekana sasa ndo unajifanya unaota mizizi kwenye mahusiano yetu, si ndio? Sasa sikia nikwambie, mimi nitatumia nguvu yoyote ninayojua ili Glory niwe naye, kwa sababu Glory nampenda na siwezi kumkosa. Siwezi.
Eti mila na desturi. Mila na desturi zilisha huko kipindi hicho cha mababu zetu, lakini sio kwa mdogo wangu mimi. Unanielewa eh? Sasa nakwambia hivi, nikija kukuona tena na ndugu yangu Aise, unanitafuta baya. Unanitafuta ubaya. Jei, sitaki kukuona tena hapa na sitaki kukuona tena ukimfuatilia Glory. Umenielewa eh? Katafuta wanawake wengine huko. Wewe yule ni mdogo wako, na tena nikija kukuona Jei tutaonana wabaya. Naomba uachane na Glory kabisa. Katafuta wanawake kijijini, wako wengi.
Eti nimwache Glory. Sikia nikwambie, Glory siwezi kumwacha na nitafanya chochote ili Glory nimpate. Sasa nyinyi mnataka mimi nimkose na siwezi kumkosa. Mtaona sasa nitakachofanya. Hamwezi mkanipangia mimi cha kufanya.
Sasa fanya uone. Mtoto mdogo unaenda kumng'ang'ania dada yako, uone hata aibu. Wanawake wote walioja kijijini hapa na nikuone. Glory, Glory, kaleta majani ya chai ndani. Alafu mbona leo umechoka choka sana, una matatizo gani bwana?
Hamna.
Eh? Mbona naona umezubaa zubaa, upo upo tu, hata hueleweki.
Dada, kuna jambo nataka nikushirikishe. Hivi kuna urahisi gani Jay kunitaka kuwa kwenye mahusiano? Ina maana hajui kama mimi ni ndugu yake? Hajui kama mimi ni dada yake?
Je, huyu huyu Jei.
Huyo huyo je?
Huyu huyu binamu yako Jei.
Huyo huyo.
Aisee. Hivi anatoa wapi huu ujasiri wa kukufuata na kuongea maneno kama hayo? Hajui kama wewe ni ndugu yake lakini. Hawa vijana wa siku hizi jamani. Lakini usijali mdogo wangu. Kwa kuwa tayari umeshaniambia, nitashughulikia hilo swala. Nitaenda kule kwao baadaye. Nitaenda kuongea naye. Kwa hiyo kuwa tu na amani. Sababu ushanifikishia huo ujumbe, nitalimaliza hilo swala.
Basi mimi nipo ndani.
Haya. Usikae sasa mbali sana, mimi hapa mtu wa kumtuma hata sina. Glory. Glory mdogo wangu. Unafanya nini jamani? Glory jamani mdogo wangu.
Glory, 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 subiri, subiri, subiri kwanza, subiri.
Eh?
Subiri Glory, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri. Subiri mdogo wangu, subiri, subiri, subiri. Naomba usubiri. Subiri kwanza, subiri. Subiri. Na hapana, hapana, subiri kwanza, subiri basi. Glory, Glory, subiri. Usifanye hivyo. Nakuomba Glory, nakuomba.
Glory, usifanye hivyo Glory, unajua mimi ndo ndugu yako.
Nakuomba Glory.
Na wewe ndo familia yangu ya mwisho Glory.
Glory.
Kwa nini unataka kujiua Glory?
Glory, Glory. Naomba wache. Naomba wache. Acha kwanza nisikilize tafadhali. Usifanye kitu kama nakuomba, nakuomba Glory, nakuomba, nakuomba mimi kaka yako, mimi ni kaka yako. Nakuomba Glory, naomba usifanye kitu kama hicho tafadhali. Bado tunakuhitaji Glory, tunakuhitaji wewe. Tunakuhitaji Glory, bado tunakuhitaji sisi. Glory, bado una umuhimu kwetu sisi, una umuhimu kwenye maisha yetu Glory. Tafadhali tunakuomba. Mimi niliahidi nitakulinda. Naomba unisamehe. Lakini nitahakikisha kwamba unakuwa salama.
Glory mdogo wangu.
Naomba uniamini.
Glory, usifanye hivyo ndugu yangu.
Naomba uniamini kaka yako, nakuomba tafadhali. Matatizo ni vitu ambavyo vinaisha kwa maisha ya mwanadamu, vinaisha tu, matatizo yanapita.
Glory.
Utakuwa na furaha, utakuwa na amani. Tafadhali mdogo wangu, nakuomba unisaidie. Nakuomba, nakuomba, nakuomba. Acha, acha kisu. Hapana Glory, usifanye hivyo. Usifanye hivyo mdogo wangu, usifanye. Usifanye hivyo.
Glory, usifanye hivyo Glory.
Glory, bado tunakuhitaji Glory. Glory, tunakuhitaji.
Usifanye hivyo Glory, no. Hapana, usifanye hivyo Glory. Nakuhitaji bado. Glory. Naomba ushushe kisu chako tafadhali, nakuomba Glory, nakuomba. Matatizo huisha tu Glory. Naomba unisamee mimi kaka yako. Naomba msamee Jay, msamee sana, msamee. Haya mambo yanaisha. Naomba msamee sana Jay.
Glory, usikate tamaa mdogo wangu, unaniacha mimi peke yangu Glory. Angalia mimi nitabaki na nani Glory, Glory, naomba usije ukafanya hicho kitu Glory.
Please, tafadhali, tafadhali nakuomba Glory.
Hebu niangalie mimi dada yako lakini Glory. Nionee huruma basi japo kidogo tu Glory.
Mimi nakuahidi nitaongea na Jay, nitaongea na Jay mimi, nitaongea naye. Nitaongea naye Jay, naomba tu, naomba usifanye kitu kama hicho tafadhali.
Wewe Jay, wewe Jay, wewe Jay, unasababisha mpaka mdogo wangu mimi anataka kujiua.
Dada, mimi sikubakwa na Jay.
Nani amekufanyia unyama huo mdogo wangu?
Nani amefanya vitu kama hivyo? Nani alikubaka? Niambie, mimi nitafanya chochote mdogo wangu, nakuomba, nitafanya chochote mimi. Nani amefanya vitu kama hivyo?
Kuna kijana alinitaka nikamkataa, ndipo akaniambia kwamba atanionyesha, atanifanyia kitendo kibaya mpaka mwenyewe nitashangaa. Nilipokuwa natoka mizunguko yangu nikakutana naye, alikuwa na wenzie wawili, ndipo akanikamata na kuniingiza kichakani na kunibaka.
Nakuomba ushushe shusha kisu chini Glory, tuongee vizuri. Nakuomba, nakuomba shusha kisu chini tafadhali.
Mdogo wangu, tamatuka yetu tayamaliza, ila naomba usijiue mdogo wangu.
Nakuomba mdogo wangu tafadhali. Nakuomba.
Kinachoniuma zaidi, umeniharibia usichana wangu.
Basi mdogo wangu,
Najisikia sana aibu, najisikia sana aibu dada, ndio maana limenijaa wazo la kutaka kujiua.
Nakuomba.
kaka msaidie Glory. Mdogo